Kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Wakaribisheni Waislamu ambao sio Waislamu, wapungieni mikono, sema karibuni nyumbani. Takbir! Takbir! Waambieni karibuni nyumbani. Hii ndio dini ya ukweli, dini ya Kiislamu. Takbir! Tumsifu Mtume.
Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ya Idi, leo ni siku ya furaha. Likulli qaumin Eid wa hadha yaumun eiduna, yani kila watu walikuwa na sikukuu yao, na leo siku ya Idi ni furaha kwetu sio Waislamu. Siku ya Idi ni siku ya kuonesha furaha. Siku ya Idi sio siku ya huzuni. Siku ya Idi ni siku ya mahaba. Siku ya Idi kusaidiana. Siku ya Idi kutembeleana. Siku ya Idi ukimkuta ndugu yako ana furaha, mpe furaha. Siku ya Idi ukimkuta ndugu yako ana huzuni, muondoshee huzuni yake. Siku ya leo kila mtu aoneshe furaha kutokana na sikukuu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tufurahi tukiwa katika siku ya furaha, siku ya Idi. Ndugu zangu, yale mafunzo ya mwezi wa Ramadhani, miongozo ya mwezi wa Ramadhani, hebu tuichukue. Miongoni mwa mafunzo, alhubbu fillah, tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mpende kila Muislamu anayesema kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad rasul, lazima umpende. Ndugu zangu Waislamu ambao wanapendana kwa ajili ya Allah wana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema, wallahi hamtaamini mpaka mpendane, hamtakuwa na imani mpaka mpendane. Yaani kama wewe Waislamu wenzako hauwapendi, hauna imani, hauna imani, la imani lak, hauna imani. Imani imejengwa katika misingi ya kupendana, kusaidiana, kuhurumiana. Katika hadithi moja Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna lillahi ibadan yudha lahum manabir min nur yawm alqiyama wujuhuhum nurun wa libasuhum nurun laysu bianbiyai wala shuhada qalu man hum ya rasul Allah qala hum almutahabbuna fillah walmutazawaruna fillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema siku ya Kiyama kuna watu maalum watawekewa mimbari za nuru, mimbari za nuru, nyuso zao zinatoa nuru, mavazi waliovaa yanatoa nuru. Si mitume hao watu, wala si mashahidi waliouawa ndani ya vita.
Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man hum ya Rasulullah, hao ni watu gani? Sikiliza majibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema humul mutahabuna fillah, hao ni wale wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmutazawaruna fillah, wanaotembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila ya siku ya leo tupendane kwa ajili ya Allah, tutembeleane kwa ajili ya Allah, tusaidiane kwa ajili ya Allah, tupeane kwa ajili ya Allah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha kusali swala ya Eid kutoka masjidi mpaka hapa tulipo. Saa hizi tunaomba tuhitimishe na dua. Bidua man ahsana ilaina wa man dhalamnahu aw asana ilayhi aw ahata bihi shafaqat qulubina wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minat. Allahumma fidaa lakum minan nar, Allahumma ij'alhu fidaa lahum minan nar, Allahumma ij'alhu fidaa lahum minan nar, wa fakaka lahum minan nar, wa fakaka lahum minan nar, wa fakaka lahum minan nar, wa sitra lahum minan nar, wa sitra lahum minan nar, wa najata lahum minan nar, wa najata lahum minan nar, wa najata lahum minan nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimin minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin, ya aziz ya ghaffar, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah, kwa niaba ya uongozi wanaoshukuru sana, wanasema wao hawana cha kuwalipa isipokuwa Allah ndio atawalipa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.